Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Disemba 31 mwaka 2018, siku ya mwisho katika mwaka huu. Karibu katika MCL Matukio unayekuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aureus Mtoi. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara limewapa onyo kali watu wenye tabia ya kuchoma matairi na kufyatua milipuko wakati wa sherehe za mwaka mpya usiku wa leo. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Augustino Senga ameyasema hayo leo wakati akizungumzia mikakati ya ulinzi na usalama mwisho wa mwaka huu. Kamanda Senga amesema jeshi la polisi litawachukulia hatua kali wote wenye tabia ya kuchoma matairi barabarani na kugeukia baruti. Kitendo cha kuchoma matairi kinasababisha uharibifu wa miundombinu na walipua baruti nao wameonywa, hivyo watakaofanya hivyo watachukuliwa hatua. Amesema askari polisi wote wamejipanga ipasavyo kuhakikisha ulinzi na usalama wa mali na raia unakuwepo wa kutosha mkoani humo. Serikali imetangaza kuzifungia maabara 719 zilizopo kwenye vituo vya afya binafsi ifikapo Januari 15, 2019 na wamiliki wake kushtakiwa. Hatua hiyo imefuatia baada ya vituo hivyo kutojiandikisha kwenye bodi ya usimamizi wa maabara binafsi za afya pamoja na kuwa na malimbikizo ya ada na tozo. Akizungumza na vyombo vya habari leo, mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya Dr. Dorothy Gwajima amesema kufikia Septemba mwaka huu PHLB ilikuwa inazitambua jumla ya maabara 641 zinazojitegemea na 719 zilizoshikizwa kwenye vituo vya tiba vya watu binafsi vya ngazi mbalimbali.
Miliki maabara binafsi zinataka mmiliki kutekeleza mambo makubwa yafuatayo: kufuata utaratibu wa kusajiliwa kwa maabara zinazojitegemea. Wana utaratibu fule wa kusajiliwa wanaojua, tena hawa ndo wanafanya vizuri wale ambao zinajitegemea, na kufuata utaratibu wa kujiandikisha na kutambuliwa na bodi husika kwa zile maabara ambazo zimesajiliwa pamoja na kituo cha tiba. Hawa wana utaratibu wao wa kuandikishwa ili tuwajue. Akisajiliwa ndani ya kituo cha tiba hicho, ujue hicho kituo cha tiba kina sheria ya FABU inayoshughulikia masuala ya tiba. Masuala ya maabara yako chini ya sheria ya maabara. Hasa mtu hataki eti kwenda kutambuliwa kule, hasa atasimamiwa na nani? Pili, wakishamaliza taratibu za kuandikishwa na kusajiliwa kwa wanaotakiwa kusajiliwa, wanatakiwa kulipa ada stahiki kila mwaka, ambazo ni ada ya uhakiki wa ubora wa huduma na ingine ni ada ya ukaguzi. Ada mbili tu. Zile ada za mwanzo za kuandikishwa na kusajiliwa, hizo ni for life. Hizi ada zingine mbili wa wale ambao wako ndani ya vituo vya tiba, wanatakiwa wakishaandikishwa for life, basi wanakuwa wanalipa hizi ada ili tuwakague kama ule ubora bado uko vile vile, na tuwapelekee sampuli za ukitaalamu ambazo sisi tunajua zina nini, na wenyewe wapime tujue kwamba wamepatia au hawajapatia, ili tuweze kuwajengea uwezo. Sasa mtu halipi hiyo ada, mimi hizo sampuli nazitengeneza vipi?
Na tukielekea kule jijini Mwanza, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limejipanga kimkakati na kiulinzi katika kukabiliana na aina yoyote ya matukio ya uhalifu katika mkesha wa sherehe za mwaka mpya 2019. Akizungumza na MCL Digital leo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jonathan Shana amewataka wananchi kutoa taarifa polisi au kwa viongozi wa serikali za mitaa wanapotilia shaka mienendo ya watu.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tunaendelea vizuri. Kwanza niwashukuru wananchi kwa jinsi ambavyo walionyesha mwitikio mkubwa sana wakati wa sikukuu za Christmas. Hali ilikuwa ni shwari, hali ilikuwa ya utulivu. Madereva walizingatia utumiaji wa vyombo vya moto ambavyo havikuleta madhara pamoja na waenda kwa miguu. Lakini pia niwahakikishie wananchi, kufuatia sikukuu ya mwaka mpya, tumejipanga na tutahakikisha maeneo yote tunakuwepo ili kuhakikisha kwamba hali inaendelea kuwa ya utulivu.
Na katika michezo na burudani, kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amewapongeza viongozi, wanachama na wachezaji wake kwa juhudi wanazozifanya na kuifanya timu iweze kuongoza ligi baada ya kucheza michezo 18. Akizungumza Dar es Salaam, Zahera alitumia pia nafasi hiyo kupongeza juhudi za mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine wameisaidia timu kufika hapo ilipo. Zahera amesema hana ugomvi na kiongozi yeyote wa klabu yake, kikubwa anachofanya ni kuambia ukweli wa kila jambo na wamekuwa wakimsikiliza tofauti na watu wanavyomchukulia. Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho mwaka mpya, lakini ukitaka kuzipata habari hizi kwa undani zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, asanteni.